Hatalala. Haleluya. Haleluya. Yesu mwenyewe alisema, na kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Nani aliyesema? Alisema na kila pando asilolipanda Baba wetu wa mbinguni, Yesu akasema litang'olewa. Kuna kung'olewa ni sawa na kuondolewa. Sema amen. Litang'olewa. Na unashinda ukisema ati walisema, walisema, walisema. Ilikuwa ni wakati wao wa kusema. Sasa ni wangojee Mungu atende. Amen. Kutoka siku sitaki useme ati adui alisema, alisema nini? Yale yote alisema itamrudia. Yale yote alisema yatafanya nini? Yatamrudia. Mama amesema sasa mtoto ambaye alikuwa hakuli, alikuwa hana mbele wala nyuma, amemuona akiendesha gari. Si ati vile alilota. Amemuona na macho akiendesha gari. Na watu walisema mtoto hana njia, hana mwelekeo, na ndio huyo ameingia na gari. Sasa hii wanasema nini? Watamesa wepe kama wanaweza. Sema amen. Nini inakusumbua na ile shida ilisemekana iko kwako, Mungu ataiondoa. Sema amen. Na uzuri wa Mungu wetu, yeye haangaliwi ni kabila gani, yeye anaangalia roho yako peke yake. Haangaliwi ni Mjaluo, wewe ni Mkisii, wewe ni Mkamba, yeye anaangalia roho yako. Sema amen. Mimi nakwambia ukitoka hapa Sunday nitapeana dakika 30 watu washuhudie. Maana kila mtu asikie, unasikia akishuhudia yale Mungu aliyomuondolea ilikuwa mbele yake. Biblia inasema, asema Bwana ataondoa mizigo yote yaliyokuwa begani mwako. Sijui kama umeangalia katika maisha yako ukaona ni mzigo wa aina gani ulikuwa katika begani mwako. Kushukiwa, hiyo ni mzigo. Ugonjwa, hiyo ni mzigo. Kukosa pesa ni mzigo. Na ndio hiyo Biblia inasema itaondolewa. Itafanywa nini? Itaondolewa. Sema amen. Nanyosha mkono kama Musa vile alinyosha mkono kusema yote katika ibada hii, mzigo aliowekewa na shetani Mungu auondoe. Mzigo wa kisirani, mzigo wa taabu, mzigo wa shida, kila mzigo uliokuwa juu ya maisha yako, mzigo wa watu kukufa kwenu, mzigo wa watu kuhangaika, hiyo Mungu aondoe katika jina la Yesu. Kila mmoja asimame na uweke mikono yako miwili juu, sema na kila mizigo. Inua mikono yako miwili, sema na kila mizigo waliotuwekea wachawi na waganga, hiyo mizigo iondolewe mara moja. Sema hiyo mizigo, mizigo ya kisirani, kutoendelea, kutofaulu, sema hiyo mizigo iondolewe mara moja.
Sema na moyo wangu mimi Bwana nina.
Je, ungependa kumwona mtumishi wa Mungu Pastor Thomas Wahome wa Helicopter of Christ?
Wewe nani aliyekuwa mganga kwenu?
Ui.
Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini watu wengi kutoka matabaka mbalimbali na jinsia mbalimbali
Unaitwa nani?
Ngina.
Ngina umetava Zaikoni Masaku ndi Mukamba Ngaiwati Kabia.
Nzaikoni pande ya Masaku. Kabisa.
kama vile Waarabu, Wahindi, hata Wazungu,
And I'm very happy to be here and meet Brother Thomas Wahome, who was a great blessing to me.
weusi kwa weupe, wadogo kwa wakubwa,
My name is Bishop Climate. I'm the bishop of the Kingdom Church, Great Britain and in America. Especially, I was really encouraged to see what God is doing through the man of God here in this ministry.
kutaka kumuona Pastor Thomas Wahome, wakitaka kushika mavazi yake huku wakitaka angalau tu kuzungumza naye? Usikubali kuhadithiwa. Hata wewe pia unaweza kubook appointment yako ya kukutana na Pastor Thomas Wahome. Pastor Thomas Wahome atakuombea, na wakati akikuombea atakuita kwa majina yako, akutabirie huku akiwaita maadui wako wote kwa majina yao na nambari zao za simu. Njoo umuone mtu anayesema mambo na yanatendeka.
Unaona tu ukiingia, uingie tu, yani uingie kwa kanisa, uonane tu hapa ni kwa Pastor Thomas Wahome. Shida ni nje. Ni hivyo.
Yake unaonekana katika boma uliyezaliwa huwa hamuelewani na wewe na mkitoka hapo kama vile sasa mahali unaishi hasikizani na watu.
Kweli. Ni ukweli.
Ninaona ni roho mumeruhusiwa na unakuwa na allergy ya baridi na vumbi, na shida nyingine na kusugua ni tumbo.
Kweli. Ni ukweli.
Kazi yako ilifanya nini?
Kazi yangu ina visirani tu kila.
Shida ni nini?
Sasa sijaelewa, lakini ni fitina tu.
Ni fitina.
Ndio.
Si ndio nimesema kule nyumbani nimezaliwa. Kuna shida, mtu amuelewani.
Ndio.
Mahali unafanyia kazi, mahali unaishi, lakini hiyo roho itaondolewa begani mwako.
Amen.
Shindwe.
Sawa sawa?
Amen.
Amen.
Yes, manake nasikia unataka sana kumtumikia Mungu.
Amen. Ni kweli.
Lakini nikaa kila kanisa unaenda, wahubiri wanaanza tu kukuinukia wakiona unakuwa na kibali.
Ni kweli.
Enda piga magoti pale, Mungu anakwenda kutumia na njia ya kipekee.
Amen.
Kuna wakati unakaa usiku ukilala unasikia ni kama mtu amefinywa na kitu. Na shida nyingine ambayo inakutesa, unaumwa na tumbo yako ya chini. Na ninaona una huzuni juu ya mama mzazi. Nini amefanya? Yeah?
Anakuanga na shida mingi.
Yuko wapi? Nitamwombea. Kwa vile wewe unasikia mnyonge kama uko na malaria. Lakini ni mapepo umeruhusiwa. Enda upige magoti pale. Ninaona kila jambo ambalo unafanya kwa maisha yako, unaanza ukifika katikati unasikia kuwasha na unawasha. Na kuna problem nyingine ambayo uko nayo ukikaa unasikia macho yako kama vumbi. Na kuna kijana wenu anakaa kuchanganyikiwa. Yeye ndiye mkubwa ama ndiye mdogo? Unahitaji kumwombea. Maana anaonekana ni pepo aliruhusiwa kwa sababu ya ng'ombe. Kulikuwa na issue na ng'ombe. Yeah? Shida ni nini?
Yeah.
Yes.
Sababu yeye
Yeah?
inasemekana yeye aliyeuza ng'ombe.
Huyo ndugu yako. Lakini si yeye. Si yeye. Enda pale umuombee. Nani hapataki mtoto?
Mke wangu.
Yeah?
Mke wangu.
Mke wako yuko wapi?
Migori.
Yeah?
Migori.
Migori, unahitaji kumwombea. Sasa sawa? Ikawaje yule mama anaonekana hana problem, wewe ndio uko na shida. Sasa sawa? Kwa hivyo usimfukuze, kaa na yeye, nitakuombea maana uko na problem ya kukanda kiuno. Na hapo chini unasikia ni kama kitu inashamuka. Yeah? Hii shida nyingine ukiamuka unasikia kuchoka. Yes, nitakuombea. Mke wako hana shida, wewe ndio uko na shida. Na nikikuombea mtaenda mpate mtoto. Sasa sawa? Enda upige magoti pale. Habari yako. Naona uko na problem, kuna kitu kushika usiku kwa kifua.
Ndio, hata saizi siwezi ongea vizuri, sauti ile naongea si yangu.
Eh?
Hata sauti ile naongea saizi si yangu. Sauti imepotea kabisa kuanzia juzi.
Sauti imepotea.
Ya,
Shida ni nini?
ni kama homa, lakini imenishika kwa kifua ndani kabisa, tangu nizaliwe sijawahi kuwa na homa kama hiyo.
Umeenda hospitali?
Hospitali nimetumia madawa tu peke yake.
Yeah?
Ni madawa nimejaribu kutumia, lakini bado sijaenda hospitali.
Bado hujaenda hospitali?
Ya,
Umetoka wapi?
nyumbani ni hapa ninakaa Rongai karibu Karen, that is in Hadi.
Karibu Karen.
Ya, hii ni Hadi.
Aha.
Ya, nakaa Hadi in Karen.
Yes.
Ya,
Unaitwa nani?
naitwa Humphrey Balo.
Wewe unaitwa Free.
Humphrey.
Humphrey.
Ya,
Okay. Sasa semeni shetani ashinde.
Shetani ashindwe.
Ushai kuja hapa tena?
ya, mi hushiriki hapa, lakini nimekaa kwa muda bila kuja huku.
Eh?
Ya,
Hii mizigo wanawekea watu.
Shindwe.
Sema mizigo.
Mizigo,
Siko.
Wewe ni mkabila gani?
mi ni Mluhya.
Wewe Mluhya.
Ya,
Sasa sasa hii ukija hapa tumetoka wapi?
nimetoka pale mahali nafanya kazi na nikakuja hapa.
Eh? Okay. Kila mmoja elekeze mkono wake hapa. Sema mizigo.
mizigo,
Sema mizigo
mizigo
ya kuwekewa na wachawi itolewe begani mwake kwa jina la Yesu.
ya kuwekewa na wachawi itolewe begani mwake kwa jina la Yesu.
Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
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 Sema shetani ashindwe.
Shetani
Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Ni wewe. Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Sema tena.
Shetani ashindwe.
Sema Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Leta mafuta. Sema tena. Sema tena. Kila mmoja inua mkono, sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Sema pepo ya kurushiwa.
Pepo ya kurushiwa.
Pepo ya kutupiwa.
Pepo ya kutupiwa.
Pepo ya kurushiwa.
Pepo ya kurushiwa.
Angalia tu vile iko. We, brother, habari yako? Okay. Wana
Mzuri.
Oh. Yokera. Omogosi. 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 Nakyo korokwa.
Damaris.
Damaris. Hallelujah. Okay. Wapi na mafuta wenye umeleta? Weka hapo ndani. Kama imekufika, umegusa na hiyo mafuta unasugua. Hata kama uko smart unaweza. Sema amen. Ule alikuwa anasoma Biblia, ameenda wapi? Hebu fungua Biblia yako hapo. Tumesoma Isaya 10 mstari wa 27.
Ndio.
Hebu soma tena.
Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwake na nira yake shingoni mwake, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Kutiwa Sema amen.
mafuta. Amen.
Kutiwa nini?
Mafuta.
Hiyo ndio neno ambayo nilikuwa natafuta. Kutiwa Unaamini ukitiwa mafuta nira ile ilikuwa imekufunga itaharibiwa.
mafuta. Amen.
Sema amen.
Amen.
Uko na mafuta tayari? Ah? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu salimia mwenzako mwambie saa hii utatiwa mafuta.
Saa hii Utatiwa mafuta.
Na kama kuna nira Itavunjwa.
Yes.
Iwe ni kifungo ya wachawi,
Itavunjwa.
Kukosa mtoto Kukosa pesa Kutoendelea Kuwa hauzeki
itavunjwa. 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 itavunjwa.
Ama unajua kuna watu hawashekangi. Sasa zote nataka ufanye hivi, nikimaliza kuombea hawa watu. Amen. Nataka mafuta chupa 10. Maana kila mtu nataka nimtie mafuta ndani ya kinywa chake. Atameza. Sema amen. Na wewe uko katika ibada hii, jina la Bwana libarikiwe. Nataka ufanye hivi, utafute tu mbegu ya madhabahu. Mbegu ya nini? Tufunje hiyo kifungo. Iwe iko kwa tumbo yako, iwe iko kwa mwili wako, tukifunga. Uko tayari? Nataka nikimaliza kuombea hawa, jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu awe ametafuta tu mbegu yake ya madhabahu. Dakika 10, kai hekima. Tafuta haraka. Leke ori, hekima. Kia. Mokamba. Uvo. Semeni Bwana Yesu, tunakupenda. Bwana Yesu, futa majina yetu kwa kitabu cha mauti.
Bwana Yesu, futa majina yetu Kitabu cha mauti.
Andika majina yetu kwa kitabu cha uzima.
Andika majina yetu Kwa kitabu cha uzima.
Na utubariki.
Na utubariki.
Baba, na ni katika jina la Yesu unatunenea, unatuambia ya kuwa mizigo itaondolewa begani mwetu.
Yes.
Watu hawa ninawaleta mikono mwako my Father.
Yes.
Nikiomba hiyo mizigo iondolewe begani mwao.
Ondoa Yesu.
Mizigo ya kuhangaika kutoendelea.
Ondoa Yesu.
Mizigo ya kutofaulu na kutofanyikiwa.
Ondoa Yesu.
Iondolewe.
Ondoa Yesu.
Kuanzia leo.
Yesu.
Amen.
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 Amen. Ile kijiko adui yako alitumia kuchotea kitu.